Kwanza kwa majina naitwa Haji Kisesa, ni mchambuzi. Mimi kuhusu tetesi ambazo nasema za Camara kutokuongezewa mkataba hadi sasa hivi, maana sio kuondoka tu. Inasemekana hadi sasa hivi bado mkataba haujaongezwa kwa Camara. Na hii kwa Simba inaweza ikawa na athari au kinyume chake kutokana na sababu zifuatazo. Kwa Simba, Camara ameonyesha uwezo mkubwa sana katika uwezo wake wa kucheza uwanjani. Ameisaidia Simba katika michezo mingi, tena ilikuwa mingine muhimu. Nakumbuka mechi alicheza na Walibya kina Mabululu, alifanya kazi kubwa sana. Michezo mingine mingi mingi ameokoa Simba. Kwa hiyo kwenye uwanja no doubt ni kipa mzuri sana katika Simba Sport Club. Na hadi wanafikia hapa alipo, mchango mkubwa ni wa Camara na wachezaji wenzake kwa ujumla. Na ukiangalia hata msimu huu katika ile tuzo za wachezaji bora tunategemea yapate kutokana na zile vigezo vya ligi yetu Tanzania. Kwa clean sheet yeye ameongoza kuliko makipa wengine wote. Isipokuwa madhaifu ambayo wengine wanayasema au washabiki wa Simba na wapenzi wao wanayasema kwa Camara ni kama yafuatayo. Moja, wanasema kwanza ni mtu ambaye anaonekana kama mjivuni kwa kiasi fulani. Ni mjivuni ni kwamba mtu ambaye kama amefikia au ana uwezo mkubwa ambapo labda timu inamtegemea, hiyo moja. Cha pili, ameonekana ni mtu ambaye hataki kuambilika. Pindi inapotokea makosa anaonekana si mtu ambaye anakubalika. Na kumbukumbu nzuri, tukumbuke mechi na Berkane ilitokea matatizo yakatokea, lakini siku ya siku akagombana hadi na Ngoma. Kuna mpira ulipigwa pembeni kama nakumbuka vizuri, akaenda kule akapiga danadana kwenye kuokoa akauleta ndani, Ngoma ikabidi amwambie, na wakati wa half time ikabidi wagombane kabisa, bwana wewe umefanya kitu tofauti, mchezaji mkubwa, tuna makosa mengi kama haya, ikabidi wasielewane. Kwanza ni hayo matatizo mengine makubwa yanaonekana kama yanasababisha mchezaji kama Camara aonekane kama ni mtu tofauti na Simba Sport Club kwa kile ambacho kinaendelea kwa hicho. Lakini kuna za ndani kabisa ambapo wengine wanasema kuna makosa mengine ameyafanya yamegharimu Simba kutochukua ubingwa mwaka huu, japokuwa na mema aliyofanya. Wakikumbushia mechi na Yanga wanakwambia mpira ambao ibidi uende nje wao kaokoa, japokuwa kwangu mimi naona ni moja tu katika sehemu katika mchezo. Wakiangalia kama mechi ya dabi iliyopita ile penalty iliyosababishwa, lakini angalia magoli yaliyofungwa na Coastal Union. Yani wanaonekana kama kufungwa kwa Simba magoli mengi au kupoteza kwa pointi nyingi kwa Tanzania hii yamesababishwa na Camara, ambapo pengine yeye asingefanya vile basi ungechukua ubingwa, kwa sababu ukiangalia tofauti ya Simba na Yanga msimu huu ni pointi 4. Mimi nadhani hicho ndio kitu ambacho naona Simba labda wanafikiria kumwacha, lakini yote kwa yote ni kipa mzuri na anastahili kudaa, kwa sababu kwa vile ameshaonyesha katika ligi yetu ya Tanzania kwa ni kipa namna gani, na hata Simba kishasaidia katika mashindano ya kimataifa. Akurudi nyuma inaweza karudi nyuma kwa sababu ya hivyo, lakini pia vile kuondoka kwa inawezekana mkataba mtu asongeshewe kutokana na ile mikataba mipya ambayo anaitaka, kwa sababu Camara tukumbuke pia alisajiliwa kama mwishoni kabisa, tunakumbuka vizuri, kuziba mapengo baada ya Ayubu yake kuumia. Kwa hiyo alikuja mwishoni na mkataba wake ulikuwa ni huu ambao kumalizia msimu. Mwisho wa siku tunaona kabisa baada msimu umeisha yuko huru. Sasa inategemea muda mwingine labda kwa vile kiwango kikubwa kaonesha, pengine mawakala wake wanataka labda ongezeko kubwa kabisa nini la fedha, kwa sababu haya ni maisha baada ya mpira, muda mwingine anahitajika kwa mchezaji. Kwa hiyo nadhani kuna vitu vingi vinasababisha hapo, pengine bado maongezi yanaongelea pengine kwenye swala la hela, pengine kwenye swala la kiwango labda, japokuwa mimi kwangu no doubt. Kwa hiyo ni vitu vingi vinasababisha pengine mkataba Camara uwe bado hadi sasa hivi. Na si Camara peke yake, tukumbuke hata Shabana na Kapombe bado mkataba haujaongezwa, bado haujasainiwa, mikataba imeisha. Na sio kwa Simba peke yake, tukiangalia hata kama Pacome, Mdathir na watu wengine pia kwa Yanga bado. Kwa hiyo ni msimu ambao mchezaji anatakiwa atulie sana kwa kipindi hichi kwa ajili ya kuweka mkataba mpya. Kwa hiyo yote kwa yote inaweza kuwezekana, lakini kama ulivyoniuliza, mchezaji anacheza msimu mmoja afu mwingine hayuko vizuri na kumwacha inaroteshesha muda fulani timu. Kwa sababu gani? Unaanza upya tena katika eneo hasa muhimu kama la goalkeeper. Unajua katika usajili wa kwanza ambao unatakiwa usajili bora mshanga ni eneo la goalkeeper, kwa sababu ndio maana hata unaona kwenye mambo ya sabu goalkeeper hafanyi sabu mara kwa mara. Ni watu wachache sana ambao wanakliki katika nafasi hiyo. Hasa leo hii kama anakuwa kipa bora kama Camara na anakuja anaondoka ghafla kama hivi, kwa hiyo itabidi muumize kichwa, mlete aidha kama yeye au zaidi ya yeye ili kuziba lile pengo lake. Na ukiangalia tu watu wa Simba wamemzoea, akishazoeana na wenzake atakuja mpya aanze kuadapt tabia nini, itachukua muda mrefu. Kwa hiyo yote kwa yote nadhani viongozi wa Simba wako makini, kwa sababu kuna vitengo vya goalkeeper, kuna kitengo cha tathmini, kuna mwalimu atatoa ripoti. Kwa hiyo yote kwa yote tusubiri tuone kitu gani kitatokea, lakini Camara akibaki nitasema sawa, na hata kama ataondoka kwa wao walivyoona pia ni sawa, kwa sababu itakuwa ni maamuzi ya timu na wameona kitu gani kinaendelea katika mchezaji wao.